Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa wema wake siku hii ya leo, ametuwezesha kuwepo na kufika katika ibada hii. Tuangalie kwenye kitabu cha Matendo, naitwa kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati mlango wa 7:11. Second Chronicles 7:11, Mambo ya Nyakati wa pili 7:11, nasema hivi: Hivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Sulemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe, akayafanikisha. Huu mstari huo unanitia moyo sana nikiangalia ile shughuli iliyokuwa mbele ya Sulemani. Sote tunaelewa kwenye mwanzo mwanzo wa kitabu hiki na safari ya Sulemani vile ilivyoanza ya utawala, pale ambapo Mungu aliamua kwamba katika kiti cha enzi cha Daudi kutakuwepo na mtoto wake, na Sulemani akawa ndio mtoto wa Daudi ambaye anaketia kiti hicho. Tunakumbuka katika Biblia kwamba Mungu alistahili kujengewa hekalu, lakini Daudi alipotaka kujenga Mungu akakataa, akasema hawezi kumjengea hekalu kwa sababu mikono yake imemwaga damu sana, lakini atainua mtoto katika viuno vyake, na huyu mtoto akawa ni Sulemani, ili aweze kuwa kwenye kiti cha enzi cha baba yake. Alipoanza utawala akiwa na umri kama wa miaka 20 hivi, na Mungu akamuuliza, ungependa nikufanyie nini? Sulemani akasema, umenijalia neema kumketisha babangu, kuniketisha mimi kwenye kiti cha babangu kama ulivyoahidi, na sasa mimi ni mdogo sana, sijui, ni kijana mdogo, sijui jinsi nipasavyo kuingia wala kutoka. Kwa hiyo ninaomba unipe moyo wa adili, naomba unipe hekima, kwa sababu ni nani awezaye kuamua wana wa Israeli walio wengi hivi? Mungu aliposikia akamwambia, kwa kuwa umeomba hekima, hukuomba fedha, hukuomba dhahabu, hukuomba mali, wala hukuomba kuwalipiza kisasi maadui ya baba zako, maadui za baba zako, basi hekima nimekupa na vile vile utajiri na mali nimekupatia. Sulemani akapewa, na akapewa utajiri mwingi tu na akili nyingi kama tunavyojua. Na wakati anapoendelea ndani ya moyo wake, huo mzigo ulikuwa ndani ya moyo wake, kwa sababu Mungu alistahili kujengea hekalu. Ilipokuwa jambo hili ndani ya moyo wa Daudi akakatazwa, ndani ya moyo wa Sulemani akawa hili jambo limemkaa moyoni, na lilipomkaa moyoni akakusudia kulifanya. Kutokana na utajiri ambao Mungu amempatia akaanza kuutumia. Kumbuka maandiko yanasema kwamba mheshimu Bwana kwa mali zako. Sasa Sulemani alikuwa amepewa utajiri huo, alipewa uwezo wa kifedha, na akaamua uwezo huo wa kifedha ambao Bwana amenipa, akajiuliza ni nini nitamfanyia Bwana? Na sasa ndani ya moyo wake kukawa na mzigo, kwa sababu nataka nimjengee Bwana hekalu. Habari ya hekalu lile ukilifuatilia, ukilisoma, lilikuwa hekalu la hali ya juu sana, iliyojumuisha dhahabu nyingi sana kulingana na uwezo aliokuwa amepewa. Ni jambo linalofurahisha sana kuona kwamba Mungu anatupatia uwezo wa kukifanya kile ambacho amekiweka ndani ya mioyo yetu. Wakati ambapo ameweka ile jambo ndani ya moyo wa Sulemani, pia akampatia na uwezo wa kulifanya. Lakini kumbe kuna mtu anaweza kuwa na uwezo mkubwa, lakini ndani ya moyo wake hakuna kitu, hakuna signal yoyote anapata, anaishi kuwa na mali zake hivyo hivyo, na atakuja kufa hajamfanyia Bwana chochote cha kueleweka.
Na ndio sababu maandiko yanasema muheshimu Bwana kwa mali zako. Wana wa Israeli waliambiwa, mtakapofanikiwa katika mambo yenu yote, msije mkainua mioyo yenu mkasema ni nguvu zenu, bali mumkumbuke Mungu mkijua yeye ndio anayepatia uwezo wa kupata utajiri. Sasa mkishajua hivyo, mshukuru ni Bwana kwa huo utajiri aliopatia, kwa uwezo aliotupatia. Sasa tunamwona Sulemani yeye ndani ya moyo wake, yale ule mstari tumesoma, akakamilisha kazi iliyomuingia moyoni mwake. Inamuingia kutoka wapi? Mungu mwenyewe ndio anaiweka ndani ya mtu, kwa sababu Biblia inazungumza na kusema kwamba yeye Mungu ndio anayetupatia kupenda na kutenda. Kama nilivyotangulia kusema kwamba unaweza kuwa na uwezo wa kufanya kitu, lakini ndani yako haujasikia chochote. Lakini Mungu akinena na wewe au akikufanya ujisikie kufanya hicho kitu, haustahili kupingana wala kusita, kwa sababu amekupa na neema ya kufanya hilo jambo. So Sulemani analijenga hekalu la thamani sana pamoja na nyumba yake. Amejenga kutokana na nini? Amejenga kutokana na uwezo aliopewa na Bwana. Hekalu lililokuwa limetakiwa kujengwa halikuwa hekalu la vivi hivi. Kwingine anasema kwamba nataka nimjengee Bwana hekalu kubwa la kifahari kwa sababu Mungu ni mkuu. Yaani ajengewe hekalu linalolingana na hadhi yake. Lingana, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu sana, kwa hivyo tutamjengea hekalu ambalo linaendana na heshima yake. Watu wa Mungu wakijua hiyo hali na Mungu jinsi alivyo, yale mambo watakaokuwa wanamfanyia hawatamfanyia Mungu kama mtu wa chini. Mtu atakuwa anajiuliza, kweli hiki kitu nataka nimfanyie Mungu kinatoshana na heshima yake, kinatoshana na hadhi yake? Sasa Sulemani akasema, kwa uwezo huu Mungu alionipatia, kwanza sikuwa nao, lakini Mungu mwenyewe akanipa. Amenipata hivi, akaniuliza ningependa kuomba jambo gani? Na mimi nikaomba kupewa hekima, kwa sababu nimeangalia wana wa Israeli ni wengi, kijana wa miaka 20. Lazima pale kulikuwa na wazee wengine wa umri mkubwa, alafu unaambiwa walikuwa wengi. Hiyo ndio ilikuwa konsani yake kubwa Sulemani. Akasema, hivi leo mimi ndio nitakayekuwa mfalme wa Israeli nikitazama hawa watu namna hii, yaani mimi tunatazamwa sasa kuwa kiongozi wao, watanisikiza kweli? Hivi wataniheshimu maamuzi yangu? Wataheshimu direction zangu nikipeana? Akasema, Mungu, sasa hapa imekupendeza wewe kuniweka kwenye hii nafasi, ninaomba unipatie kile kinachohitajika ili hawa waweze kunisikia, niwe na hekima ya kipekee ambao wakinisikia wasinidharau, wasinione tu kijana mdogo, kwa sababu uungu ndani ya mtu ndio huwa unampatia heshima. Kwa sababu Mungu akiwa mwingi ndani yako, unakuwa si wewe unaishi, bali ni Mungu mwenyewe. Na kwa hivyo maneno yale utakao unazungumza hayatakuwa ya kwako. Tumeona mifano kadhaa katika Biblia wakati ambapo kina Petro walipokuwa wanahubiri na kuzungumza mambo kutokana na Roho Mtakatifu, watu walikuwa wanashangaa wakisema, hawa wametoa wapi hii elimu na hawajasoma? Kwa sababu watu wanaanza kuwalinganisha, huyu si ni mtoto wa fulani tu na hata hajasoma, ashawahi kwenda chuo kweli huyu? Hapana, hata aliachia, hata hakuenda hata 8 hakufika. Na hii maneno anazungumza yanatoka wapi? Watu wanaanza kumpima kulingana na background yake. Na binadamu wengi wako namna hiyo, hata wale walipokuwa wanaitwa, mtu anaanza kujiangalia jinsi alivyo ili apokee ule wadhifa ama asiupokee. Tunaona Musa alipokuwa anapewa ule wadhifa alianza kujiangalia hali yake, akasema mimi kuongea kwenyewe ni shida. Leo hii unanituma nikaongee na Farao, si nitampotezea yule mfalme wakati, na nilimwona yuko serious, yule hapendi mchezo, alafu mimi niingie pale nimetumwa niende nikaseme nimetumwa nikawatoe wana wa Israeli, alafu nianze zile zangu za kustama, si nitatolewa pale mbio. Mungu sasa tuma mtu mwingine. Musa anamwambia tuma mtu mwingine ambaye anaweza ongea vizuri. Kwa hiyo anaanza kujiangalia jinsi alivyo, lakini Mungu akamhakikishia kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe na si wewe utakuwa unaonekana. Watu hawatakuwa wanakuona wewe kama Musa, bali watakuona wewe kama Mungu. Sababu kwingine akasema kwamba, akamwambia Musa, kuanzia leo nitakufanya wewe kuwa kama Mungu na Haruni kuwa nabii wako. Sasa Uwezo wa Mungu ndani ya Musa ndio uliompatia heshima. Haikujalisha umri wake, haikujalisha anatoka wapi, haijalishi background. Unaweza kujiangalia hivi ukaanza kujilinganisha na watu wengine, ukasema mimi ninatoka huko mashambani huko, nina nini cha kusema? Unajua ni vibaya sana kuamua hadhi ya mtu hasa kiroho kulingana na mahali ametoka. Mchungaji mwingine alikuwa anasema anakichukia kitu hiki, labda ametoka huku mashambani na wameenda harusi sehemu za mjini kama vile tulienda Nairobi vile, alafu anaambiwa mchungaji wa msichana wa Oshago, yani wa mashambani. Yani anaona hiyo kitu haikai mzuri. Naona sababu sasa viwango vimewekwa, kuna hao wa mjini na wa mashambani. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Anaweza kuwa wa mjini hivyo na hata hana nguvu za Mungu, hana anointing, hana kibali chochote, lakini akawa mashambani ambaye na amebeba Mungu mwingi. Akisimama hivi, hata kama nguo zake sio mpya na kiatu chake sio vile unavyofikiria, lakini yale mambo yanayomtoka yanakuwa ni ya Mungu, kwa sababu ni Mungu ndani ya mtu ndio inaangaliwa. Yohana Mbatizaji hakuwa anavaa nguo za kifahari, lakini maneno aliyomtoka ni maneno yaliyoogopesha watu, maneno mazito yaliyogeuza watu wakamjia Mungu. Kwa hiyo Sulemani akaangalia akasema, hapa nimeshafanywa mfalme, umri wangu ndio huu, lakini nikiangalia hawa watu, kwanza umri wao ni mkubwa na wenyewe ni wengi, itakuwa namna gani? Akaongea na Mungu vizuri, akasema sasa nipatie hekima hapa, ili hekima itanisaidia, itanipa heshima, kwa sababu kunao watakao kuwa wanakuja kwangu kuja kunijaribu. Unakumbuka hata Yesu walikuwa wanamjaribu, wanamuuliza swali ili kumjaribu, waone kama atajibu namna gani. Kuna watu wa aina hiyo, anaweza chaguliwa binti mdogo kuwa ndio kiongozi fulani, na kuna vigogo pale wanataka wamwekee mitego makusudi. Wacha tumuulize swali kama kweli anajifanya sasa eti ndio kiongozi, tuone kama anaweza kutatua hii. Kama kutakuwa na mitego kama hiyo, Sulemani akasema siri yangu ni moja, ninamwomba Mungu anipatie hiyo hekima, anipe uwezo. Na kweli wakaanza kuja watu ambao wametatizika, anatatua tu, anatatua tu. Sasa the moment anakuwa mtatuzi wa mambo, anapata heshima. Anapata heshima, watu wanasema yule ni mtumishi wa Mungu, yule ni mtumishi wa Mungu. Sasa Mungu ndani ya mtu ndio anampatia heshima. Sasa baada ya hapo Mungu akampatia hiyo hekima pamoja na uwezo. Mungu akijua kwamba kuna kazi iliyo kubwa mbele. Hiyo kazi ni ya kujenga hekalu, ni ya kuongoza ufalme, na unahitaji rasilimali za kuweza kufanya hiyo, na ni lazima nikupatie. Naye akawa mwaminifu katika matumizi ya fedha hizo, kwa sababu kuna watu wengine hata wakipewa neema ya kifedha hawamkumbuki Mungu tena. Lakini Sulemani alipopewa hiyo hakujibebea yeye. Sasa akasema ni wakati sasa mimi niingie Misri nikajitengenezee, kama vile tunaona watu wengine wakipata nafasi ya kuchaguliwa hivi, akasema atasema miaka 5 ni ya kujitengeneza mimi mwenyewe, nikipata nafasi nyingine sasa ndio nijaribu kuona kama nitawafanyia wananchi, na hata nisipopata hiyo miaka 5 yangu nitakuwa nimejijenga. Sulemani hakuwa design hiyo, aliweka shughuli za Mungu mbele. Swali linakuwa kwetu, katika kila neema ambayo Mungu atakayekupatia, Mungu umemweka wapi? Na hii sio ya fedha tu, kwa sababu kuna uwezo mbalimbali tumepewa. Mwingine anapewa fedha, mwingine anapewa kufundisha, mwingine anapewa kuhubiri, mwingine anapewa na nguvu na ujuzi. Mtu anajiuliza, hii utajiri wa ujuzi niliopewa mimi, mama, nimepewa ujuzi wa kushona vitambaa vizuri na navishona, nilikuwa navishona sana nikiwa Nairobi, nilikuwa nashona nikiuza. Leo hii nimetulia nyumbani nimekaa na hiki kipawa, huu utajiri wa ushonaji ambao wenzangu hawana, nimeutumia kwa njia gani kwa Mungu? Pale mtu anafikiria anasema, sasa msisumbuke kwa ajili ya vitambaa, mimi Mungu amenipa neema ya kushona, fanyeni mpango tu, nikipata uzi tu, leteni uzi tu peke yake, alafu nifanye kazi. Mtu mwingine alikuwa ni Tabitha, ambaye yule Dorcas, ambaye naye alikuwa na ujuzi wake wa kushona mats na vitu kwa ajili ya mayatima na kwa ajili ya wajane, aliutumia vizuri kiasi cha kwamba wakati anakufa wajane walimlilia, wanaonyeshana vikapu na nguo zile alizoshonea, angalia sasa anakufa, hizi ndo alitushonea.
Yaani ni mtu ambaye alijua nimepewa neema hii. Je, nishawahi kutumikia nayo Mungu? Nishawahi kumtukuza nayo Mungu? Hii mali Mungu amenipa. Wengine wanapewa mali ya fedha, wengine wamepewa mali tofauti tofauti. Kama nilivyosema, wengine ni ujuzi, wengine ni akili tu, wengine ni usomi tu. Wenzako wanapotatizika na mambo fulani, je, unaiweka hiyo akili hapo kuweza kusaidia? Inakuwa ni jambo nzuri sana. Kwa hivyo sasa unaona kuna utajiri wa aina mbalimbali. Tunaambiwa kwamba Sulemani yeye akatimiza, akaikamilisha ile kazi Bwana aliweka ndani ya moyo wake kwa muda mrefu, ilimkaa ndani ya moyo. Immediately alipopewa hiyo ndani ya moyo wake, unazungumza, nahitaji kumjengea Bwana, nahitaji kumjengea Bwana. Naye alipompa vifaa vya kufanya, hakupoteza muda, aliingia kazi. Sijui kama wewe ukipewa neema hiyo huwa unasema namna gani? Kuna wengine ambao wakipewa bado wanataka kuahirisha, wapangilie, wa nini na nini, hajui kuchangamka na kufanya haraka. Sulemani labda angesema sasa hii wacha nikaekae nilifikirie kwanza. Mambo kama haya si ya kukurupukia. Kujenga hekalu sio kitu mchezo, wacha nikaekae tu kwanza nijaribu consult. Yeye hakuwa na muda huo. Hekalu la Bwana lilistahili kujengwa kwanza, kidogo lijengwe na babake. Ni vile alizuiwa. Alipoingia tu na kupewa vifaa, alianza kazi. Yesu akasema kwamba tufanye nini? Tufanye kazi masaa haya 12 ni 12 tu. Usiku unakuja ambao mtu hawezi kufanya chochote. Kwa muda ambao uko unamtumikia Bwana na kile alichokupatia, ule utajiri aliokupatia wa kiakili, wa kinguvu, wa muda, uko nao katika kila sehemu. Wenzako watakapokwenda kusimama mbele za Bwana wakionyeshana, Tabitha yeye ataenda kusimama mbele za Bwana, anapewa thawabu. Unaona mpaka akafufuliwa. Kuna hao walioonyesha alitusaidia na hii. Hakulipia watoto karo ya shule, hakufanyia watu mambo mengine, lakini alishonea watu. Alijua naweza nisiwe na pesa, naweza kuwa mimi si daktari, nisaidie watu mtaani, lakini naweza shona hizi vitu. Na naona kuna mtu hapa anahitaji, nikipata uzi tu, huyu mtoto wa fulani huyu anaumia na baridi namna hii, na mzazi wake anaweza kuwa hana uwezo, enyewe fulana ni ghali, lakini nikipata uzi nitashona hii fulana na huyo mtoto avae. Sasa pale anatafuta kujua unaweza kupata uzi tu mabomba sijui mangapi ikipatikana, alafu wewe niletee tu. Na mtu anasuka anasuka, kesho anamwambia njoo siku fulani chukua fulani. Mtoto anavaa pasipo gharama kubwa, kwa sababu kuna mtu aliyetumia nafasi yake vizuri. Tunachojifunza leo ni kwamba katikati yetu sisi tukiwa katika ushirika namna hii, Mungu alitupa ni viungo vingi katika mwili huu wa Kristo, kila mmoja na sehemu yake. Of course ushirika huu unazungukia kwenye huu mwili wa Kristo. Ni hivyo tu, na ndio sababu tunapokuwa katika ushirika namna hii, unaposhare unajipata tu itazungukia kwenye huo mwili wa Kristo. Ni ushirika tu, kujengana hivyo hivyo tu. Utazungumza lakini bado utarudi katika ushirika, haitawanyi kwa sababu inajenga pamoja. Ndio sababu tunaanza kuulizana ili mwili wa Kristo usonge mbele. Je, kila mmoja ameshika sehemu yake sawa sawa? Je, Sulemani na hatuambiwi Sulemani kama alipokea mchango wote kwa watu kwa ajili ya kujenga hekalu. Halikuchangiwa, alikufanyiwa nini? Yeye alishapewa hiyo neema na akasema, madamu hizi pesa zinatosha kunisaidia kujenga hekalu, mimi kama mfalme. Hatusikia akipata donations kutoka sehemu mbalimbali, alikuwa anajiweza vizuri, akaitumia sawa sawa. Na sisi Mungu ametujalia neema mbalimbali. Ni kitu gani kimekuingia ndani ya moyo wako kutekeleza? Huwa una moyo na unajua huwezi kupokea kitu, huwezi kupata akili ya mtu mpaka wakati umekuwa naye karibu kama rafiki yako. Unapokuwa na ushirika na Mungu wa karibu, ndio Mungu pia anakuzungumzia, unasikia Mungu anakunenea ufanye jambo. Ila ukikaa mbali na yeye, sasa atakuzungumzia wapi? Ukiwa mbali hivyo, unajipata wenzako anafanya mambo, we hujawahi fanya chochote, kwa sababu Mungu angependa anene na we, akuguse kuhusiana na jambo fulani, akuwekee mzigo ndani ya moyo fulani, lakini huwa huna time na yeye. Kwa hiyo nayo pia inatuitisha sisi kuweka uhusiano wetu karibu na Mungu. Wakati tunapokuwa karibu na Mungu, mambo huwa yanaanza kubadilika ndani ya mioyo yetu.
Unajipata tu moyo wako unaanza kuinamishwa towards kumtumikia Mungu. Unajipata tu moyo wako unaanza kurespond, unaanza kwa sababu unaanza kuwa attentive, unakuwa tuned. So kama kuna ujumbe wote ambao Mungu anataka kunenea, ni hapo anapokunenea. Ndio maana unaenda kuwa kwa maombi hivi, unaomba, unaomba, na wakati, kwa sababu tunafundishwa kwamba usiwe mtu unaongea tu na wakati mwingine hutulii ukasikiza. Ni wema tu unapoomba, wakati mwingine unatulia, unatafakari. Umenena na Mungu, and sometimes just keep quiet, usikize Mungu anasema nini. Ndio pale unasikia Mungu anaanza kunena na wewe, unaanza kusikia mzigo wa kufanya jambo fulani, pale Mungu ameanza kuweka kitu. Unaweza kuwa hata umeenda kuombea kanisani na ukaomba tu hivi na ukaomba, alafu Mungu anakuongoza ukainua macho tu, na all of a sudden ukasikia na hiki kitu hakikai vizuri, na hii si naweza kufanya, na hii kwani ni pesa nyingi, na hii kwani si hii kitu hata si ya kununua, si lazima kununua hii. Pale watoto wa Mungu wanapoendelea kuwa attentive, mwingine pale na mwingine pale na mwingine pale, kila mmoja anaanza kurespond kutokana na kile kimewaingia katika mioyo yao. Kabla hatujaambiwa kwamba Sulemani ametenda yaliyomwingia moyoni, tunaona kwamba amekuwa ni mtu aliye karibu na Mungu mpaka Mungu anamzungumzia. Alipokuwa Gibea alikuwa katika ibada, akamtolea Bwana dhabihu pale. Alipomaliza Mungu akanena naye. So kuwa madhabahuni mbele za Bwana unapotoa, Warumi 12:2 inatuambia tutoe, 1-2 inatuambia tutoe miili yetu kuwa kama living sacrifice, kama dhabihu iliyo hai. Yaani tunajipeana sisi wenyewe. Tunashukuru kwamba dhabihu ilishatolewa. Of course dhabihu ilishatolewa, mwanakondoo alishachinjwa, sawa. Sasa madhabahu yameshalipiwa, sisi tunaenda kwa kiti cha neema cha Mungu kwa ujasiri na kuzungumza na Bwana na kunena naye pamoja na sadaka yako ile umewa hii, nataka kunena naye na Bwana. Pale Mungu anakuwa na muda na wewe, anakuwa anakuzungumzia, na ukitoka pale unatoka na baraka za Bwana, tayari uko tuned kwa ajili ya kurespond kwa sauti yoyote ambayo Mungu anaweza kuitoa kwako. Kwa hiyo sasa Sulemani akazungumziwa, na ndani ya moyo wake hakuwa na kiburi cha aina yoyote. Hata Mungu anampongeza sana, anamwambia kwa kuwa kuomba fedha, kwa kuwa hukuomba kwamba uwe na uwezo wa kulipiza maadui za baba zako, basi hekima nimekupa, bali umeomba hekima tu, hekima nimekupa, na pia nimekupa na utajiri. Najua utajiri huu utauhitaji. Angalia jinsi Bwana alivyo mzuri. Hiyo kitu huwa inanifundisha sana kuona wakati mwingine huwa tunaona kama kuokoka tunastahili tuwe maskini, na hata ukiwa umepungukiwa unaogopa kuomba utajiri kwa Bwana kwa sababu unajihisi hivyo, nikiwa mchochole hivyo ndio kabisa kiungu. Na hata ukimwona mtu mwingine amebarikiwa anasema hiyo ni mali ya dunia bwana, hiyo sitapita. Na unaona ni ndugu amebarikiwa, alafu namwambia mali zake naye zitapita, na ni ndugu. Muone tu Bwana anasema kwamba zitapeperuka kama makapi, na ni ndugu amebarikiwa. Lakini ni Mungu mwenyewe anaongea juu ya jinsi alivyomtajirisha Sulemani. Kumbe anaweza kumpata mtu akiwa hana akampatia. Ni mapenzi yake kukupatia, naye akikupatia anaangalia unaitumia wapi. Sulemani kwa kipande, kwa sehemu hiyo akawa amefaulu mtihani. Alipozipewa aliinvest katika hekalu la Bwana, aliwekeza katika hekalu la Bwana, nguvu yake hiyo aliwekeza. Unachopewa, je, una sehemu uliowekeza katika nyumba ya Bwana? Aliwekeza. Ni vile hatuna muda, kama tungeangalia siku moja, labda tuangalie gharama ya lile hekalu. Utasikia tu dhahabu hii, dhahabu hii, dhahabu hii, dhahabu hii na vitu vya thamani. Maana huyu bwana alipewa, na alipopewa akasema, he, amenipa hivi nami nitamheshimu na hii mali aliyonipa. Akamwinulia dhehebu la kueleweka, na ndio hekalu la kueleweka. Na ndio Mungu wakati mwingine nafika mahali paka nasikia vibaya, nasema yani nimewapa mimi uwezo huu, alafu wamegeukia nyumba zao wakazijenga nyumba nzuri za mbao maridadi, alafu nyumba yangu wakaiacha hivi. Mpaka anasema kwamba sasa kweli mtakuwa na shughuli nyingi, lakini mkipata mkitumbukiza hela zinapita kwenye mifuko iliyotoboka, mnajifunika hampati baridi, mnajifunika lakini mnasikia baridi hivyo hivyo, mwala lakini hamshibi. Yani jinsi Mungu alivyo na wivu na shughuli yake, lakini kumbe anatupatia na sisi tu Tuweze kuangalia tunamtumikiaje nayo. Hili agizo la kwamba tumheshimu Bwana kwa mali yetu sio jepesi hivyo. Ni agizo zito kabisa, na uzuri lina faida zake. Sulemani aliinvest katika hekalu kwa miaka 7. Tena Mungu akamjalia akajenga, huku na Bwana anamjalia pia anajenga kwake. Kumbe ukijenga nyumba ya Bwana kwako pia Mungu atashughulika. Anazijenga kwa pamoja. Mungu ni mwaminifu sana na ni mzuri. Unaweza kuwa hata kwako hujafanya, lakini we fanya ya Bwana tu, toa kabisa. Hata afadhali watu wakuchekelea wakasema wewe unajenga kanisa hata kwako huna. Wewe uko mahali unaabudia ni pa kifahari, lakini pakilinganishwa na kwako, yani pako chini. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kufanikiwa. Wa dunia wataongea tofauti. Na unajua tunaambiwa mambo yetu ya rohoni, mtu wa duniani hawezi kufanya nini? Kuyaelewa. So wale wa duniani watasema nini? Angalia hawa kanisa ndio linawakamua kila kitu, mnatajirisha pale na nyinyi mnabaki maskini. Achana na wale matapeli ambao wenyewe wao ni wakukamua. Lakini kuna watu ambao wameamua. Sasa tumesikia mpendo ametoka kutupa ushuhuda ya kwamba ametamani kumtolea Bwana na hakuwa nazo, lakini amemuomba Mungu, Bwana usiniaibishe. Na hajatuambia nyumbani kwake kama kila kitu kimekamilika. Lakini amepata hiyo kwanza, ametanguliza ufalme wa Mungu kwanza. Kuna vitu unafanya unakuta 600 ya sako, na kuna hitaji la nyumba yako la 600 hujalifanya karibuni, lakini la Bwana umekazana. Kumeitishwa 1000 kanisani, unakazana na unaitimiza. Hukumbuki nyumbani kwako kuna hitaji la 1000 ulilitimiza lini, lakini ndani ya moyo wako, moyo uko tofauti. Kuna vitu vikubwa tunafanya kwa ajili ya Bwana, pengine hata nyumbani kwako hujafanya. Bwana sifiwe. Viko vikubwa tu, lakini naye Mungu ni wa ajabu. Ukiwa namna hiyo unabarikiwa sana. Unabarikiwa, mambo yanakwenda vizuri. Wengine wetu hatuna tiles kwetu, lakini ukija church sio tuna tiles, lakini kwako huna, pengine hata floor huna, na huku, na sio vibaya, uko vizuri. Nyumba ya Bwana inang'aa na wewe ndio umefanya, lakini hukutanguliza kwako. Na akili yako inaangalia nyumba ya Bwana. Unataka tuweke umeme pale kanisani, unataka tununue hii, tununue nini. Kwako huna hata umeme, lakini unakazana stima kanisani iingie, na kwako huna. Yaani kuna vile ambavyo Mungu anafanya ndani ya mtu. Sasa mtu kama huyo akiwa attentive, akisikia hiyo sauti na aingie mzima mzima, ndio anajitafutia kwake kuwe sawa. Kwa sababu Mungu akiangalia uaminifu wake kwako, uaminifu wako kwake, anafanya nini? Naye anakushughulikia upande wako. Mambo yanakuwa mazuri, mambo yanaenda sawa sawa, kwa sababu kuinvest kwa Mungu huwa ni baraka sana. Bwana sifiwe. Kwa hiyo tumejifunza na mpendwa huyu Sulemani alivyokuwa, alivyopewa, alitimiza katika njia ya Bwana, na sisi ametupatia. Si kwamba tuwe kama Sulemani na zile mali alizopewa, lakini tunasema ametupatia vipawa mbalimbali, na hicho unakuwa nacho ni utajiri kabisa. Unajua Sulemani alipokuwa tajiri vile, watu walitoka katika sehemu mbalimbali. Kuna mmoja anaitwa Malkia wa Sheba, anakuja kuishangaa hekima ya Sulemani. Sasa na wewe kuna kitu ulicho nacho, kuna mtu anakitamani kuwa nacho sana. Siku moja nilikuwa tuongea na mtumishi mmoja, tukawa tunazungumza tunasema, lakini Mungu ni wa ajabu. Tunapohudumu namna hii, kila mmoja anatamani huduma ya mwenzake. Alafu hiyo ya mwenzake ukijaribu hata haujisikii. Yaani wewe ukimwona vile anafanya unajiuliza, mbona mimi sifanyi hivyo? Lakini yeye naye anapokuona unafanya ile ya kwako, naye anasikia natamani na mimi niwe hivi. Wewe unajisikia duni, ile yake ndio nzuri, yeye anajisikia hii yangu haitoshi, kama nitafanya kama huyu. Sasa kumbe kuna kila mmoja ana kitu amepewa ambacho mwenzake hajapewa, anakitamani. Mwingine mmeenda kudumu, mko wahudumu kadhaa. Na yeye akifika zamu yake akianza kuomba, miujiza inaanza kufanyika, watu wanaanza kuwa delivered na hiyo na hiyo na hiyo. Na mwingine hata akihubiri hata hiyo line hajisikii, lakini akikaa anasema hii naye ni nzuri, lakini akisimama yeye kuhudumu hajisikii kufanya hivyo kabisa, lakini naye kuna sehemu yake anaifanya mpaka anakamilisha. Yule mwenyewe kufanya deliverance naye anamwangalia mwenzake, bwana we, Yaani napenda vile unavyochambua maandiko. Yaani napenda vile unavyofundisha, natamani niwe kama wewe. Yule naye anasema wacha hiyo mambo ya kuchambua maandiko. Ninapenda tu vile unahubiri dakika 5, halafu unaanza tu hivi na mambo yanafanyika. Kumbe kila mmoja anaona kitu cha thamani kwa mwenzake. Vile vile Malkia wa Sheba alivyosikia hekima ya Sulemani akasafiri kwenda kuiona. Kuna mtu mwingine na hicho ulicho nacho ukikitumia, yani ukijielewa na ukitumia, kuna mtu anatamani kuwa kama wewe. Wewe ambaye unaongea sana, Mama Sara labda unaongea sana, unasikia Na Jane Bolol naye ni mnyamavu, naye anatamani mimi nakaa kama nimesubasubani, natamani unaongea kama vile Sara, Mama Sara vile. Mama Sara anasema ai, mdomo wangu naye ningekuwa mtulivu kama machoni ningesikia raha. Yani sasa kila mmoja, yani kila mmoja kitu ni cha thamani. Alafu tatizo ni kwamba wewe unapokuwa nacho huoni kama ni cha thamani. Yani huoni kama ni cha thamani. Wewe unavaa nguo unaona kama ni nguo ya ovyo. Kuna mtu mwingine anasema na hiyo nguo jamani, inakutoa iko smart. Wewe unasikia hata ni kama umevaa sawa hata kuitupa. Kuna mwingine anatamani kufikia hapo. Sasa tumepewa, Bwana asifiwe. Kumbe tumepewa, ni sisi hatujui. Sasa ukipewa fanyisha kazi. Kuna mtu mwingine anatamani kufanya kazi ya nyumba ya Bwana, lakini ameajiriwa, haachiliwi. Akiomba hata ruhusa hawezi kupewa. Lakini kanisani tu ndo anapatikana na anasikia kuna kazi imepangwa Thursday, lakini ameajiriwa. Ndani ya moyo wake anasema ni vile tu anaomba ruhusa ananyimwa, anaomba ruhusa amenyimwa. Wewe haujaajiriwa, umejiajiri mwenyewe, una muda wote, lakini hata hushughuliki kwenda. Yaani ni sawa, nimalizie hii na hii, ni sawa na mtu ambaye ni mzima wa afya anatamani kujinyonga, na mwingine nani mgonjwa anatafuta pesa, jamani maisha yangu yasipotee. Anachangiwa, anachangiwa, pelekwe India, pelekwa uzi, uhai wake uweze kupona. Mtu mwingine hana hata kuumwa na kichwa, anakunywa sumu. Sasa ukiangalia unasema jamani, hii uhai si ungepewa huyu anatafuta. Huyu ni mzima kabisa. Hii uhai ingetolewa kwa huyu ambaye hana haja ya kuishi. Wewe unayetaka kufa basi ubadilishiwe. Hii ugonjwa inasumbua huyu, upewe wewe ufe, maana unatamani kwenda. Lakini ajabu ni kwamba huyu aliyepewa uhai, jamani, ana afya njema, hajui uthamani wake. Hajui uthamani yake. Mwingine ana mkono mmoja, hana mikono. Anapokuwa kanisani watu wanasifu, jamani, wanapiga makofi vizuri. Ningepewa mikono jamani, yake iko tu hivi, hawezi kupiga. Nawe yako ni mzima, ndio uko hata. Yaani wewe hujui uthamani wa mikono hiyo. Kuna mtu anaitamani. Wewe huoni kitu? Wewe unaona tu hii kwani kupiga kuna mtu anasema ningepewa mikono kama ya Jane, ningepewa mikono kama ya Winnie, lakini ningempigia Yesu makofi. Yaani mimi ninashindwa, najikokota hivi, najikokota, nachelewa kufika kanisani. Hii ningepewa miguu ya haraka vile, singekuwa nachelewa ibada. Ningekuwa si wheelchair hii, yani nipewe miguu sawa sawa. Hiyo kazi nasikia ikitangazwa haki, ningekimbia nikaifanye. Kumbe una kitu cha thamani, wewe ndio huna habari. Sasa tunaanza tunajiona maskini, tunajiona hatuna, kumbe tumepewa sana. Ukitaka ujue wewe ni tajiri, ulinganishe na yule hana, ndio unajua kumbe nimepewa. Unajua mimi najionaga mfupi, alafu nakuja nakutana na mtu mwingine mfupi, nasema ala, hivi mimi kumbe ni mrefu. Mimi najionaga mfupi na nachukia hii bwana, mbona mimi singekuwa mrefu leo anakuwa najisi naona mfupi ufupi huyu bwana. Mpaka kila mtu akikuelezea nani mchungaji yupi, yule mfupi. Yaani mfupi, mfupi, yule mfupi. Sasa ukija ukikutana na mwingine mpaka watu wanaenda kumuona kwa sababu ya ufupi wake. Tunasema mimi ni mrefu. Mimi ni mrefu. Unaanza kuona hapana, mimi ni tajiri. Kumbe mimi nimepewa. Kwa hiyo tumepewa wapendwa, tuna jambo la kumtukuza Mungu nalo, kumtumikia Bwana na hiyo tulio nayo ipo. Kuna mwingine anatamani awe nayo afanye, na wewe umelalia tu hapo. Wewe hata ufanyi, yani iko tu umelala hapo. Mhubiri mwingine anahubiri na mdomo tu, wewe una lispika kubwa kwa nyumba hapa, hata hulifunguliagi.
Unasema hii mzee alikuwa anatumia kwa kazi yake huko na alikuwa hapa tu. Na sijui na kuna mhubiri anahubiri na mdomo anasema mama, hii ni speaker hii. Ni speaker hii iko hapa hata wasiitumii. Yaani ningeipata hii mama, ningehubiri sana. Sasa kama una chukua chukua, hata nilikuwa sina habari kama ni ya muhimu hivyo. Kumbe umepewa wewe ndio hujui. So Mungu ametupatia na amekusudia kutupa thawabu. Yani kwa ufupi ni kwamba kila mtu kuna kitu kitakacho kumpatia thawabu akikitumia. Si kwamba kuna watu wamejaliwa sehemu fulani. Wao wamejaliwa Bwana watumikie Mungu. Wamejaliwa na hela wanunue maspika makubwa watumikie Mungu, watabarikiwa. Mimi ningepewa pia ningetumikia. Hujapewa za kununua spika, lakini umepewa za kupikia wahubiri wakija. Kule tulienda tulipikiwa, nakwambia tulipikiwa. Na wale wanaopika hatujui. Sisi tunamaliza kule tunaenda tunahubiri, tunapongezwa sisi, jamani mleta mkutano mzuri, lakini hiyo nguvu tunahubiri nayo tumetoa huko jikoni. Kuna mtu kule kukipambazuka hivi anafikiria chai watumishi watakunywa saa ngapi? Sisi tunaamka saa 2 huko ndo tunakuja na tunaketi. Kuna mtu alirauka ndo tuione ikija hivyo na mikate ishapakwa na nini na nini. Kuna mtu alianza na mahamri. Kwanza kule kwa tunakula mahamri kubwa kubwa sana. Huyu mwingine alikuwa ni kama anafanya matani, analeta hapo na beseni, anasema ni mawili mawili. Sasa nilikuwa anasema hii hata usipoambiwa mawili huwezi kula zaidi ya mbili, ni kubwa. Wala ya kwanza unakula haraka haraka, ya pili ukianza speed ya kula inaanza kupungua. Maana tayari kuna kuja kubaki kipande hiki, kukimalizia ni shida, umeshakinai tayari. Anacheka maana anajua maamri ya kwao huyu. Mwingine inakuwa ni chapati hivi alafu inakatwa itutu. Inakuwa hivyo. Hiyo ndio tulikuwa tunakula pale. Sasa unaona kila mmoja ana umuhimu wake. Kama mtu mama kama huyu wa jikoni angesema mimi kwa mkutano huo nitakuja kufanya nini, sijui hata kuhubiri, akae nyumbani, wale wahubiri hawangeweza kuhubiri. So unaona kila mmoja ana thamani yake tena sana. Siku ya mwisho nikaambiwa kuna mama mmoja ambaye alitupikia chakula cha hali ya juu, tukaambiwa huyo huyo ni taaluma yake na alipika. Ile tulikula mwisho ile. Ilisukwa na mama mmoja ambaye anaambiwa analipwa 2002 alafu waachiwe uwanja. We ulisikia mambo pale. Akafanya kazi. Tukauliza hii ni ya 5 star tunasikiaga. Imesukwa sawa sawa. Yaani huwa anajulikana. Ile mchungaji host pale akaniambia watu wakiwa na function humtafuta. Wanatafuta kwa nini? Kwa sababu amepewa. Amepewa. Sasa unaona yuko tu hivi lakini najua nitatafutwa. Beti unatulia hivi na ujuzi na upishi wako, wote wanakutafuta wenyewe. Wana function yao ni nani atatupikia pilau? Beti. Ukiwa umetulia tu watu wanakutafuta masimu, watu wanakuja. Mama, tarehe fulani tuko na hii na tunakuomba. Wewe ndio unafanya kuombwa sasa. Tunakuomba. Sasa tarehe hiyo mmetaja, ninatakana Voi. Na tarehe hiyo tena hiyo inayofuata uko busy kwa sababu umepewa. Ni wewe utaambia labda sasa iwe, mambo kipawa cha mtu ndio kinampatia nafasi mbele za wakubwa. Kuna utajiri tumepewa na tukiutumia kwa ajili ya Bwana, Mungu anazidi kutuzalisha. Si unajua Yesu anasema yule anayezaa anazidi kusafishwa. So niangalie kwangu ni utajiri gani niko nao, angalia kwako ni utajiri gani niko nao. Jitupe katika Bwana. Ingiza mali zako katika Bwana. Na unaona the more unayofanya ni unazidi kuwa sawa sawa. Ni ujuzi, ni muda, ni fedha, ni time. Weka yote hapo na mambo yatakuwa sawa. Jamani, Mungu awabariki, awatende mazuri.
Amen.
Tusimame sote, tuwe na muda ya tumpige Yesu makofi tu. So tusimame sote, kila mmoja anaelewa jinsi ambavyo Mungu aliyomtendea. Una jambo la kumwambia Mungu kwa sababu ya kile ambacho ame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.